Jamaa anamuaga mkewe kuwa anaenda kazini, lakini mkewe anamuuliza mnafanya kazi mpaka siku ya Krismasi? Maana ilikuwa 25 ya Disemba. Mwamba akakaza kuwa anaenda kukutana na wawekezaji. Basi freshi, mkewe akakubali japo kishingo pande. Unaambiwa mwamba akupita njia inayoelekea ofisini, akakunja rodi kutoka nje ya jiji mpaka kwenye lonji moja iliyo mbali sana ya jiji analoishi, ili mradi mkewe asishtukie mchongo kuwa anaenda kukutana na kibasi yake ya pembeni. Alipofika katika hiyo lonji, tayari alikuwa ameshampangilia kibasi yake, lakini hiyo kibasi ikatumia muda mrefu kweli mpaka mwamba akamaindi. Basi akiwa maeneo yale ya lonji, jamaa akakutana na mchizi mmoja na yupo misele eneo hilo, ikabidi wapige stori huku mwanetu akivuta subira kumsubiri mchepuko wake. Wakati huo moyoni amemind, mbona anachukua muda mrefu wakati mimi na upwiri umekabako. Sasa stori na mwana aliyekutana naye pale lonji wakaelewana wale wale, yani wakawa wanapata moja na mbili za baridi. Ndipo wana wakaanza kufungukiana kama wapo Funguka na Mimi TV na Mr Funguka hapa. Mwanetu ndipo akawa anamwambia yule jamaa kuwa ameoa na ana mke mzuri tu, ila kuna kibasi hiyo amekutana nayo imejaa kifua balaa, utazani ameweka maputo kifuani. Mwamba akaendelea kumfungukia yule mchizi aitwaye Paulo kuwa walivyokutana wakapangiliana wakutane hapa, na mchizi akakazia kuwa ana ugwadu naye na zile chuchu zake. Oya, mwanetu anaitwa Filipo akawa anafunguka kwa yule jamaa aliyemkuta pale lonji ambaye ni Paulo. Sasa mwana Fili akatoka kuelekea maliwatoni na kumwacha pale Paulo. Mara simu ya Filipo ikaanza kuita na aliyepiga alikuwa ni mkewe. Mchizi yupo toilet. Paulo akaipokea ile simu. Filipo anarudi anamkuta Paulo amepokea simu yake tena anazungumza na mkewe. Filipo akaona ujamaa jao kweli, unapokeaje simu za watu ovyo na hatujuani? Filipo akamind Paul na kwenda zake kurudi kwenye kile chumba alichokilipia kwa ajili ya maangamizi ya usiku wa leo. Mpaka muda huo ile kibasi ilikuwa bado haijatokea, na akimuuliza kwa simu anajibu subiri na kuja bwana. Mpaka mchizi akaanza kuona pengine hii kibasi inamzingua. Mwanetu anajikaza tu kulala polonji apalaliki, maana akisema ondoke kurudi home jau na yupo nje ya mji. Mpaka kufika home itakuwa mida ya saa 8 kwa usiku na kutakuwa mpaka kumekucha majogoo, hivyo ni so na nusu. Lakini baada ya dakika kadhaa, mara mlango wa chumba chake ukabishwa hodi bwana. Kwa haraka alipofungua kama alivyotarajia, alikuwa ndio ile kibasi ya pembeni. Oya, salamu ya kwanza mate. Halafu mtoto akaanza kuvua moja moja baada ya nyingine. Sema michepuko bwana, wanakuwa wamejipanga kinyama. Ndio maana show inakuwaga show kweli. Usipotumia mkongo oya, hakikisha unakuwa na nguvu za kutosha. Lisali moja kwa maangamizi ni uongo, yaani hiyo unapumzika unarudi tena mpaka majogoo, noma sana. Mwanetu Filipo akiangalia msosi uko mbele umeiva kinyama, mtoto ana mtindo wenyewe kabisa, soft kama maziwa ya asas. Oya, usinichanganye, mimi niko single. Oya, ndo mimi naandikia script hii mwanangu Golden One, unazingua sana. Funguka na Mimi TV hakuhamishe kitengo. Tulikuwa nje ya mada, tunaendelea tulipoishia. Kwa hiyo jamaa akawa anamchiti mkewe, anasema kuwa yupo bize na kazi na wawekezaji. Kumbe mwekezaji mwenyewe ndo huyo na kazi yenyewe ndo hiyo. Mwamba akachapa sana usiku huo, kila aina ya style, kila mahali, kitandani, kwenye kochi, sakafuni, huko bafuni ndo usiseme, mpaka juu ya dadi unaambiwa he, unacheza na mapenzi ya kuibia wewe. Sasa muda burudani ukaisha, mlango ukabishwa hodi. Jamaa akajua mhudumu, akainuka bila kusita na kufungua mlango. Si ndio ghafla anamuona Paulo, yule jamaa aliyekutana naye kabla ya pale lonji. Paulo alikuwa na kifaa cha kupiga shoti. Kabla Filipo hajafurukuta akakutana na shoti za Paul. Mwamba chini akapoteza fahamu. Ile kuja kushtuka tayari alikuwa amefungwa kamba asiweze jifungua, na mdomoni kapigwa landa, kazuiwa asiongee. Balaa ndipo linapoanzia. Filipo akabaki akijiuliza maswali, huyu jamaa Paulo ni nani? Ana nini? Amekosa kumteka mchana mpaka anakuja kumteka muda mzuri kama huu? Lakini akiwa kwenye maswali ndipo Paulo anajitambulisha kwa yeye ndiye mume wa huyu kibasi.
yani mchepuko aliyekuwa anaichapa muda ule. Hii si ndo jamaa anashtuka bwana, kumbe nilikuwa namuelezea mumewe, mbona jau hii? Po kilichomkasirisha zaidi ni kwamba Filipo alikuwa akimkanda mkewe bila kuvaa kinga kuba babeki. Halafu Filipo akawa na kaza, kila akiuliza swali anajibu shiti jeuri, wakati amefumaniwa na kidume mwenzake. Sasa Po hakutaka kuonekana amepoa mnyonge, na ili fumanizi alilishalipanga muda mrefu tayari. Filipo hakulijua hilo yeye, akakaza fuvu. Ukistajabu ya Musa utaona Firauni. Wakati bado Filipo anayaona ya Musa, Firauni alikuwa bado hajafika. Hamini kuwa amefumaniwa, si ndio anakuja kumuona mkewe naye. Kumbe Paulo na mkewe Filipo walishajua, ndio walipanga mchezo mzima. Baada ya kujua wapenzi wao wanawachiti, sasa dawa ya kuwakomesha ndio hii. Ungana nami, hii ni Funguka na Mimi TV. Behind the mic ni Mr. Funguka, jina mmenipa wenyewe Mr. Dodi underscore ndivyo natumia pale Instagram. Kwanza tuwafumanie na tukawakamate. Zoezi hilo limefanikiwa. Sasa kifuatacho tuwafundishe kuwa kuchepuka kunaumiza kuliko kifo. Hilo ndo zoezi linalofuatia. Suzani ndiye mke wa Filipo akiwa na Paul. Sasa wakapanga kuchiti mbele ya Filipo. Noma hapo. Yaani Suzani mke wa Filipo akaanza kuvua nguo zake akimvulia Paulo mbele ya Filipo mumewe, kwa sababu Paulo naye ana hasira mchizi wake, kwa nini amepiga mke wake? Oya wewe, kwa nini alimlia mkewe? Hakuwa nyuma kujibu mapigo, akazirarua nguo za Suzani mke wake Filipo mpaka kuhakikisha yupo mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Na kisha kifuatacho, Filipo alibaki akitazama mubashara tunda la mkewe likimegwa na Paulo mwambapo akiramba mwili mzima wa mke wa Filipo bila kusita. Alizichezea zile chuchu ndogo za Suza. Ah, Jesus Christ. Leo sina haja ya kukupa funzo ama somo la leo, ni somo linalojieleza. Mimi natoka bana, hayanihusu, nipo single. Kwenye mapenzi wenu haya ndio inawahusu. Mpenzi wa mtu sumu. Tukutane kwenye video zinazofuata kutoka hapa Funguka na Mimi TV. Oh yeah. Ciao ciao.